Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijaanza kutoa mchango wangu, napenda nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuamua kutupia jicho kwenye idara ya maendeleo ya jamii kwa kumteua naibu waziri ambaye kimsingi atawajibika moja kwa moja kwenye kusimamia idara hii ya maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, ninasema hayo kwa sababu mimi ni afisa maendeleo wa jamii. Kwa hiyo nisingekuwa mbunge leo hii Juliana Shonza, ningekuwa afisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo ninajua changamoto mbalimbali ambazo zinaikumba idara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia chanzo cha kuanzishwa idara ya maendeleo ya jamii ni zile changamoto mbalimbali ambazo zilijitokeza kipindi miaka 1750, kipindi ambacho kulitokea na mapinduzi ya viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, mapinduzi hayo ya viwanda yalipelekea changamoto mbalimbali kwenye jamii ikiwepo ukosefu wa ajira, watoto wa mitaani, lakini vile vile migomo pamoja na maandamano. Ndipo walipoamua wakaona kwamba sasa kuna umuhimu wa kuja na sekta au idara ambayo moja kwa moja itadili na masuala ya jamii, kwa maana ile mifumo mizima ya jamii ambayo inaletwa na mabadiliko mbalimbali kwenye jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesema haya yote kwa sababu leo hii kwenye halmashauri zetu tunao maafisa maendeleo ya jamii. Lakini katika namna ya kushangaza na kusikitisha sana, Mheshimiwa Naibu Spika, maafisa maendeleo hawa hawafanyi majukumu yao ya kimsingi. Ile dhana halisi ambayo ilipelekea kuanzishwa kwa idara hii ya maendeleo ya jamii, Mheshimiwa Naibu Spika, imeachwa na hatimaye sasa hivi maafisa hawa wamegeuka kuwa maafisa mikopo, kitu ambacho sio jukumu lao la kimsingi. Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunafahamu kwamba kwenye jamii yetu sasa hivi changamoto ziko nyingi. Kuna masuala mazima ubakaji kwa watoto, kuna masuala mazima ya ulawiti, na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na kesi nyingi sana ambazo zipo huko kwenye jamii yetu, nyingi zinaishia kule kule kwenye jamii, hazisikiki na haki inakuwa haitendeki. Na mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa, kuna siku alisimama hapa Mheshimiwa Rose Tweve alizungumza kwa hisia sana kwamba kuna mtoto ambaye amebakwa na mzazi wake, lakini mwisho wa siku akaambukizwa na ukimwi, lakini kesi hiyo haijaenda popote. Mzazi yule yuko mtaani anaendelea kudunda, wakati mtoto huyu tayari future yake imeshaharibika. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu changamoto kama hizi ziko nyingi, na unaweza ukajiuliza kwamba kesi kama hizi ziko ngapi kwenye jamii yetu. Lakini nani ambaye sisi kama serikali tumemweka kule chini ambaye moja kwa moja anawajibika kwenye kushughulikia hizi kero na changamoto na mifumo hii ya kijamii ambayo inaleta athari kwenye jamii yetu? Tunazungumzia swala zima la mmomonyoko wa kimaadili. Tunazungumzia swala zima la miradi mikubwa ya kimaendeleo ambayo serikali imekuwa inapeleka pesa nyingi sana kule chini kwenye jamii yetu, lakini mwisho wa siku, Mheshimiwa Naibu Spika, miradi ile imekuwa haiendelei, inakufa. Ukiangalia chanzo nini? Kwa sababu jamii ile haijashirikishwa ipasavyo kuweza kujiengage kwenye ule mradi ili waweze kuona kwamba nao ni sehemu ya ule mradi na kwamba serikali imewaletea ule mradi, si kwamba ni mradi wa serikali peke yake. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo moja ambalo ni la msingi sana, na mimi nikaona kwa sababu sasa hivi tumepata naibu waziri wa kusimamia swala hili, ni vema niweze kutoa maombi yangu kwamba jambo la msingi la kufanya kwa sasa hivi, cha kwanza, kama akiona inafaa, serikali iweze kuangalia ili hawa maafisa tupitie upya ule mfumo wa upatikanaji na majukumu yao. Maafisa maendeleo ya jamii warudi wakafanye kazi yao ya msingi kule kwenye jamii. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuja na mpango mzuri sana, na serikali imetuahidi kwamba ikiwezekana ndani ya bunge hili wataleta mswada wa bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huo ni mzuri kwa sababu upo kwenye ilani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini je, swali la msingi la kujiuliza, serikali imejipanga vipi kuhakikisha kwamba mradi huo unaweza kutekelezwa ipasavyo na ukaleta tija kama ambavyo serikali imekusudia? Mheshimiwa Naibu Spika, nasema haya kwa sababu swala Bima ya afya kwa wote si swala la serikali peke yake. Maanake ni serikali pamoja na wananchi wote kwa pamoja tuna jukumu la kuchangia na kushiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba mradi huu na mkakati huu wa serikali na sera hiyo inaweza kutekelezwa ipasavyo na kuweza kuleta matunda ipasavyo. Sasa swala la msingi, Mheshimiwa Naibu Spika, tumejiandaa vipi? Kwa sababu hili ni swala la elimu. Tutoke kwenye ule mfumo wa kuanzisha miradi au mikakati au sera halafu tunawapa taarifa wananchi, lakini tuingie kwenye mfumo wa kuwaelimisha wananchi, waelimishwe, wafahamu umuhimu wa kuwa na bima ya afya kwa wote. Na ninasema hivi Mheshimiwa Naibu Spika kwa sababu tunaishi kwenye jamii ambayo ina misingi mbalimbali, tunatofautiana masuala ya mila, tunatofautiana masuala ya desturi, mapokeo juu ya mambo mbalimbali ya kijamii tunatofautiana, Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa kwa mantiki hiyo lazima tupate watu ambao wataenda kule chini kwenda kuelimisha jamii, waone umuhimu wa kuwa na bima ya afya kwa wote. Ziko dini, Mheshimiwa Naibu Spika, ambazo mpaka sasa hivi wao hawaamini kabisa kuhusiana na swala la tiba za kisasa. Zipo jamii zetu ambao ugonjwa wote unachua kwamba ni mtu amerogwa. Hizi ni changamoto ambazo zipo kwenye jamii yetu. Lakini ziko jamii ambazo zinaamini sana kwenye mitishamba kuliko kwenda hospitali. Kwa hiyo ukiangalia mabadiliko haya na hii swala zima la mfumo kwenye jamii, Mheshimiwa Naibu Spika, ili serikali iweze kutekeleza azma yake hiyo ambayo ni njema sana kwa Watanzania, ni lazima tuwatumie maafisa maendeleo ya jamii waende kule chini wakaelimisha jamii waweze kuona umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, baada sasa kusema hayo, naomba sasa nijikite kwenye kutoa ushauri wangu kwa serikali. Ushauri wangu wa kwanza ni kuwa napenda kushauri serikali ipitie upya mfumo mzima wa maafisa maendeleo ya jamii, warudi wakafanya kazi zao za kimsingi. Na tunafahamu kwamba kule chini wako maafisa ushirika ambao hawa kimsingi ndio ambao wanasajili vikoba pamoja na SACCOS. Mimi naamini Mheshimiwa Naibu Spika, hawa wanaweza wakatumiwa vizuri na wakaleta maendeleo, wakafanya kazi ya kusajili vile vile vikundi vya vijana, vikundi vya kina mama pamoja na watu wenye ulemavu, ili hawa maafisa maendeleo ya jamii wao wabaki kwenye jukumu lao la msingi ya kushughulika na matatizo ambayo yapo kwenye jamii yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri wangu wa pili nitaka nishauri serikali, kwa sababu tunatambua kwamba imekuwepo changamoto pia ya muda mrefu kwamba maafisa maendeleo ya jamii tulionao sasa hivi hawatoshi. Nikisemea tu kwenye mkoa wangu wa Songwe tunazo wilaya 4, lakini tuna maafisa maendeleo ya jamii wawili tu. Sasa huko chini kwenye vijiji, kwenye kata bado hatuna maafisa maendeleo ya jamii. Nitaka nitoe tu ushauri kwa serikali kwamba katika kipindi hiki ni vema wakaangalia namna gani ya kuweza kuajiri maafisa maendeleo ya jamii kama ambavyo serikali imefanya na imefanikiwa kuajiri watendaji wa vijiji kwenye kila kijiji Tanzania. Kumekuwa kuna watendaji wa vijiji. Kwa mimi naamini hata kwa hili la maafisa maendeleo ya jamii haliwezi kushindikana, kwa sababu ni idara ambayo ni nyeti sana, na kama tukiipa kipaumbele kama ambavyo serikali ya awamu ya 6 imeonyesha kuipa kipaumbele idara hii, naamini hizi changamoto za kijamii za kimfumo zitapungua, ikiwezekana kuweza kumalizika kabisa. Lakini ushauri wangu mwingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka nishauri serikali kwamba wanasema jambo lolote ili liweze kufanikiwa lazima liandaliwe. Kwa hiyo vile vile, kwa sababu tunaenda kwenye bima ya afya kwa wote, waangalie sasa namna gani ambavyo watawaita hawa maafisa maendeleo ya jamii baada ya kwamba wameshaajiriwa na kupatikana wa kutosha, ambao ndio tunategemea kwamba waende kule chini wakaelimishe jamii. Ni vema serikali sasa ikaangalia na wao pia waweze kuelimishwa, waweze kuandaliwa, ili vile vile waweze kutafsiri ile sera ya serikali kulingana na utofauti wa kijamii ambao tunao, kulingana na mila na desturi na tamaduni zote ambazo zipo kwenye jamii yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini vile vile kuna swala la changamoto ya vitendea kazi, na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa maafisa maendeleo ya jamii. Wengi wako maofisini, hawafanyi kazi yoyote ya kwenda kule chini kwenye jamii, kwa sababu tu inawezekana hawana vitendea kazi, lakini kwa sababu walikuwa bado hawajajua kwamba wao wanasimamia kwenye majukumu gani. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nishauri pia serikali yangu ya awamu ya 6 kwamba ni vema kama ambavyo imefanya vizuri kwenye maafisa kilimo, Sasa hivi kila afisa kilimo amepewa usafiri, lakini vile vile wale waratibu kata wa elimu wamepewa usafiri. Naamini hata kwa hawa maafisa maendeleo ya jamii wakipewa vitendea kazi wanaweza kufanya kazi nzuri zaidi, na hata miradi ambayo ni ya serikali itapiga hatua mbele, kwa sababu hawa ndio wakwenda kuelimisha jamii na kuhakikisha kwamba serikali tunaweza kufikia yale malengo ya milenia. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo machache, nashukuru kwa nafasi.
Asante sana.